Ni bilioni 103.6. Kiwango tulichokiokoa mpaka sasa kwa miezi hii takriban minne mitatu ni bilioni 11.3, na kiwango ambacho kimebakia ni bilioni 92, na ambacho bado tunaendelea kukifuatilia na tutafanikiwa kukiokoa kiwango hicho chote cha fedha. Ndugu waandishi wa habari, kupitia operesheni hii tunapenda kufafanua hali ya uchunguzi na mashtaka ilivyo katika mikoa yetu kama ifuatavyo. Kupitia operesheni hii tumefungua majalada ya uchunguzi 79 katika mikoa mbalimbali nchini. Zipo kesi 11 zinazoendelea katika mahakama zetu nchini. Yapo majalada 9 ambayo yapo katika mchakato wa kukamilishwa ili tuweze kufikisha watuhumiwa mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, vile vile kupitia operesheni hii yafuatayo yamejitokeza. Yapo majalada yaliyokamilika na kufungwa baada ya fedha zinazodaiwa kurejeshwa zote au hoja zilizokuwa zinalalamikiwa zimejibiwa zote na pande zote kuridhika. Yapo majalada yanayoendelea na uchunguzi kwa kuwa japokuwa fedha zilizokuwa zikidaiwa zimeanza kurejeshwa, lakini uchunguzi umebaini tuhuma za wizi na ubadhirifu. Yapo majalada ambayo fedha zilizokuwa zinadaiwa zinaendelea kurejeshwa, lakini pia kuna kesi zinazoendelea mahakamani. Ndugu waandishi wa habari, kupitia hadhira hii ninataka nivitahadharishe vyama vikuu 6 ambavyo ninaviita ni vyama sugu au vyama korofi, kwani licha ya vyama hivyo kufahamu kuwa vinadaiwa fedha za wakulima na pia vinafahamu kuwa vimepewa muda wa kurejesha fedha hizo, lakini mpaka sasa bado havijaanza kufanya marejesho yoyote ya fedha mpaka sasa. Vyama hivyo ni kama ifuatavyo. Moja ni chama cha Kyeku Limited. Hiki kiko jijini Mbeya. Chama hiki kinadaiwa zaidi ya shilingi milioni 476. Chama cha pili ni chama cha Taneku Limited kilichopo mkoa wa Mtwara. Hiki kinadaiwa zaidi ya shilingi milioni 359. Chama cha tatu ni chama cha Nema Saccos Limited ya mkoani Njombe. Hiki kinadaiwa zaidi ya milioni 234. Chama cha nne ni chama cha Mamku cha Korosho kilichopo Mtwara. Chama hiki kinadaiwa zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Chama cha tano ni chama cha Lunali kilichopo Nachingwea. Chama hiki kinadaiwa zaidi ya shilingi milioni 856. Na chama cha sita ni chama cha Saving and Credit Cooperative Union League of Tanzania, kiko makao makuu hapa Dar es Salaam, kwa kifupi kinaitwa Scout. Hiki kinadaiwa shilingi bilioni 4.8. Ninaviagiza vyama hivi kuanza kurejesha fedha wanazodaiwa na wakulima haraka iwezekanavyo, na kwamba baada ya mwezi huu wa Mei kuisha, hatua za kuwakamata wamiliki na viongozi wa vyama hivyo kwa mujibu wa sheria zitachukuliwa dhidi yao bila ya kuwa na taarifa nyingine ya tahadhari kwao.